Alright, asante sana wewe mtazamaji wa Muyo TV katika kipindi chako cha Saba Nzito Zenye Nguvu. Leo kama nilivyokuahidi kwamba tutakuletea mambo mazuri, tunataka tuzungumze juu ya sifa saba za mwanaume muoaji. Nitazungumza na wewe binti ambaye umekuwepo katika mahusiano au ndio unataka kuingia kwenye mahusiano na bado huwa unatafakari, bado huwa unajiuliza, nitamjuaje kama huyu ni mwanaume mwaminifu, huyu ni mwanaume mwenye ndoto, huyu ni mwanaume ambaye anaweza akanifikisha kwenye ndoa. Nitakutajia sifa zake saba za msingi. Kumbuka ni saba zenye nguvu, saba zenye ujazo, saba konki kwa ajili yako. Usiendelee kuumiza kichwa, usiendelee kuwaza sana. Nisikilize tu nikupe sifa saba za mwanaume muoaji. Sifa ya kwanza, atakuweka wazi kwa marafiki zake na ndugu zake au viongozi wake wa dini. Kama nyumbani kwake kuna tukio, namaanisha nyumbani kwao kuna birthday, kuna send off ya ndugu yao, kuna sherehe yote, haoni shida kukukaribisha nyumbani kwake ili ukafahamu wazazi wake, ukafahamu dada zake, kaka zake. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu wewe ndio mwanamke wa ndoto zake. Kumbuka jambo moja, mahusiano ya siri ni sumu. Mwanaume ambaye anakuficha, hataki marafiki zake wakujue, hataki ndugu zake wakujue, hataki viongozi wake wakujue, hataki washirika wake wenzie kanisani au popote pale wakufahamu, ujue hilo ni bomu. Saba zenye nguvu. Sifa ya pili ya mwanaume ambaye ana sifa za kukuoa, yani ana mpango wa kukuoa, ni kwamba anaongeza imani kwako. Ukikuta mwanaume hakuamini, hakushirikishi mipango yake wala siri zake, huyu ujue ni bomu. Lakini yule mwanaume ambaye anapangwa kuishi na wewe, ana mpango wa kuoa, lazima atakushirikisha ndoto zake, atakushirikisha mipango yake. Kwa nini? Kwa sababu ana imani na wewe, kwa sababu anaona wewe ni mwanamke sahihi, una uwezo wa kumshauri, una uwezo wa kuongeza input, lakini pia atakushirikisha hisia zake, kama ni hisia za furaha, mafanikio yake, maumivu yake, changamoto zake, atakushirikisha. Kwa nini? Kwa sababu anaamini wewe tayari amekupa nafasi kubwa moyoni mwake ambayo anajua kabisa una fit na unaweza kumshauri. Sifa ya tatu, anajiimarisha kiuchumi. Unapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hana plani ya kiuchumi, maana yake kwa lugha rahisi, hajajipanga kutunza familia, hajajipanga kulea watoto. Kama yupo idle tu, ni simple tu, hana mpango wa ndoa, yeye anataka tu kudate na kuendelea na maisha yake. Wewe anapita tu kwako na anajua hata ukizingua hamna shida. Kwa hiyo mwanaume sifa yake ya tatu, lazima ajiimarishe kiuchumi ili kuhakikisha anajiandaa kukabiliana na maisha ya ndoa, kwa sababu katika ndoa kuna kulea, kuna kutunza, kuacha kodi ya meza tunaita. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Sifa ya nne, ataleta posa na mahari nyumbani. Ndugu, ewe binti, upo na mchumba wako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hajawahi kuzungumzia posa. Kwanza ukizungumzia swala la kuleta posa, kujitambulisha nyumbani, anakuwa mkali. Hilo ni bomu. Huyo mwanaume sio muoaji. Mwanaume muoaji lazima atakuwa anasisitiza kuja nyumbani kwenu kujitambulisha, alete posa, alete mahari. Huyo ndio mwanaume muoaji. Mwanaume ambaye anakimbia hiyo topic ya ndoa, topic ya posa, hilo ni bomu. Uwe nalo makini sana, wakati wote litalipuka. Sifa ya tano, stori zake zitahusu future yenu. Unashangaa umekaa na mwanaume anazungumzia, da, hivi mimi nikichelewa kuoa, watoto si wanaweza kaja wakaniita babu, au natamani nikisha kuwa na watoto kama ni wanne, kama ni watano, wawe na wasome shule fulani, waishi maisha ya mtindo huu, natamani kujenga sehemu fulani au kuishi sehemu fulani. Anazungumza ndoto ambazo zinakuinclude wewe, future ambayo inakujumuisha na wewe. Hebu imagine umekaa na mwanaume afu anakwambia mwanaume atakayekuoa wewe atapata faida sana. Hilo ujue, manake yeye hana mpango wa kuoa. Lakini mwanaume mwenye mpango wa kuoa Ndoto zake, maisha yake ya baadaye, kuna namna kwa sehemu kubwa atakuwa anahusisha uwepo wako, kwa sababu ana mpango wa kuhakikisha anafanya nini, anaishi na wewe. Hata kama ukiwa katika maongezi ya kawaida, maongezi ya utani, kuna namna tu utang'amua vitu fulani kwamba huyu ni mwanaume ambaye anawaza hapo baadaye kuwa na mimi. Lakini sifa ya sita, hizi kumbuka ni saba nzito zenye nguvu na kuachilia mambo saba ya msingi ambao wewe mwanamke leo nataka ujue, ili ukikaa kwenye mahusiano yako uwe unakaa chonjo, unajua kabisa mahusiano yangu yana mwelekeo, mahusiano yangu hayana mwelekeo. Kumbuka usisahau kusubscribe na kuweka comment yako hapo, Nyingine utakuwa unaongeza. Tunaenda sifa ya sita. Kwanza atakuwa ni mwanaume anayekuheshimu. Hana haraka sana na mambo ya sex, hawezi kukulazimisha kwa sababu anapenda kujali hisia zako, hataki kukupoteza. Kwa hiyo heshima ni kitu cha muhimu sana. Ukiona mwanaume aheshimu hisia zako, ajali mambo yanayokutokea, yani yeye anajijali yeye tu, anakutafuta wakati anakuhitaji, lakini wewe ukiwa una shida, ukiwa unamhitaji umpati, oh, you have to be very careful. Huyu ni mwanaume ambaye yupo kwa ajili ya interest zake. Lakini sifa ya saba, tunakamilisha saba zetu zenye nguvu. Anakuwa ni mtu protective aliyepitiliza, tunasema overprotective, yani anakulinda kama ni wivu anazidisha kidogo, anataka kujenga himaya yake kwako, hatamani kukukuta upo karibu sana na wanaume, ukiwasiliana na wanaume sana hapendi, anapenda kufuatilia. Unajua kuna yule anayekufuatilia kwa sababu hakuamini, lakini kuna yule anayekufuatilia kwa sababu amekumiliki moyoni mwake. Kwa hiyo hatamani upotee, hatamani anyang'anywe, hatamani uchukuliwe na mtu mwingine. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ana mpango wa kuishi nawe, ameshajua moyoni mwake kwamba wewe ndio unayemfaa, kwa lazima akulinde. Unajua vitu vya thamani ulindwe. Kama mwanaume wako hajali ukiwa kwa lolote linalokupata, leo umelala nyumbani, leo hujalala nyumbani, hajali kwa lolote, upo na John, upo na Francis, kesho upo na Lutufyo, kesho kutwa upo na Moses, hajali. Huyo hana mpango nawe, lakini mwenye mpango nawe lazima atahakikisha anakulinda. Hizo ni saba nzito na zenye nguvu ambazo kupitia hizo sasa unaweza ukamtambua mwanaume ambaye ana malengo na wewe. Labda kwa nyingine utaweka komenti yako hapa ili tuendelee kushare kwa pamoja katika kipindi chako kizuri cha Saba Nzito Zenye Nguvu. Kumbuka ulikuwa na mimi Bro Musa, ninakukaribisha tena next time uweze kutazama na kusikiliza kipindi hichi murua kabisa, na Mungu akubariki sana.